Okay, fine. Wakati watu walifika hapo, bas last week nilitoa msimamo wangu, which is simple. Mimi sitatetea kiti yangu ya governor na UDA, hapana. Na niseme reason nimesema hivyo ni kwamba mimi sielewi, wakati mwingine nashindwa ile strategy ambacho chama hichi chetu tulitengeneza inatumia kujaribu kuconvince watu. Nimeona chama ikitumia njia ambazo chama ya Jubilee tumia 2022, na hizo njia ikafanya chama cha Jubilee kiwa very unpopular. Kwa mfano, njia za kutumia coercion kama ni cha nguvu, kuwatesa wale ambao wako pande ile ingine. Basi wakati nilikuwa naona hii chama ya UDA ama serikali, wakati wale wanaopinga, kwa mfano kina Sifuna, kina Orengo, wakienda mkutano, tear gas inarushwa, kina Sifuna wanapanda kidogo kidogo. Mheshimiwa former deputy president Rigathi akienda kwa mkutano anapigwa, popularity yake inapanda kidogo. Nikaona wameenda kanisa pale ACK Othaya, si tuliona na macho, si tear gas ilirushwa, kuna mtu alishikwa. Bas mimi nikasema siwezi fuata chama ambayo inatumia nguvu kuonyesha wananchi madharau. Pia mimi niko hapa tu naangazia watu ambao, viongozi ambao wamepata mashida katika uongozi wao. Of course ni vizuri tupigane na ufisadi, lakini pia tunajuanga kupigana na ufisadi ya ukweli na kupigana na ufisadi ya uongo ambayo imeletwa kisiasa. My colleague ambayo ni governor wa Kiambu Wamatangi, vitu zake ziliharibiwa tukiona na macho, kweli ama uongo?